Hey, wanachangamka. Mambo jamani, napata simu nyingi, yaani napata simu nyingi asubuhi saa 12 alfajiri, hata sijaamka simu zimeanza jamani. Hey, mliopokea vifaranga, maelekezo yote hapo kwenye chaneli yetu hapa. Mliopokea vifaranga, maelekezo yote, yaani ukisikiliza video mwanzo mwisho unaelewa namna ya kupokea vifaranga, kwa sababu nimetuma video nyingi sana, yaani zinazidi hata tano, namna ya kupokea vifaranga na vifaranga wako ili wasife. Nimetuma video nyingi sana, lakini watu hawasikilizi video mwanzo mpaka mwisho, wanataka niwape majibu kwa simu. Nikikupa taarifa yoyote au majibu yoyote kwa simu, lazima wewe ulipe ada, unakuwa ni kwenye timu ya wanafunzi. Maelekezo yote yako kwenye YouTube channel, na kuomba tu usikilize video mwanzo mwisho. Ukisoma title tu alafu ukasikiliza dakika moja ukaacha, huwezi kupata majibu. Kama kweli umedhamiria na unataka kuwa mfugaji bora, sikiliza video hiyo mwanzo mwisho, na sio kila wakati utanipigia simu utanipata. Sasa mtoto kuku ampata changamoto, unataka umpate Madam Rose. Siwezi kupatikana kila wakati, siwezi kupatikana kila wakati. Kwa hiyo ninachokusihi, soma video yako vizuri, sikiliza video yako vizuri mwanzo mwisho, usisikilize video nusu nusu. Sikiliza video yako vizuri mwanzo mwisho, ili kwamba uweze kupata kitu kile kikubwa kitakachokusaidia wewe, upate mada nzima itakayokusaidia wewe. Hauwezi kupata shida. Yaani video nimeielezea vizuri sana namna ya kupokea vifaranga, unatakiwa ufanye nini, namna ya kuandaa keji kabla ya kupokea vifaranga, unapopokea vifaranga uwape nini na nini, dawa gani utaenda nazo na hao vifaranga wako mpaka unafikia siku ya chanjo. Nimeelezea vizuri sana. Yaani mtu ambaye hata hana namba yangu ana uwezo wa kusikiliza hiyo video na mwisho wa siku akaenda akaitumia hiyo video ikamsaidia bila hata kunitafuta. Sasa watu wakipokea tu vifaranga, "Madam Rose, Madam Rose, Madam Rose," mimi ukitaka nikupe elimu upya kwenye simu unatakiwa ulipe ada, kwa sababu nakuhesabu wewe kama mwanafunzi wangu hapa kwenye channel, nakuhesabu wewe kama fani wangu, Kadala team member mwenzangu. Lakini ukija nikupe elimu kwa simu unatakiwa ulipe ada, kwa sababu napoteza muda mwingi tena kuzungumza na wewe, kukuelimisha wewe tena, ni kwa sababu tu ya uvivu wako, utaki kusikiliza video hiyo mwanzo mwisho. Yaani mbona nimetapika kila kitu huko, hakuna kitu nilichowaficha, nimewaambia kila kitu. Hao ambao unaona narusha video zao, nao wengine wapo kwenye darasa, lakini wengine wanahakikisha wanasapoti kwa namna nyingine tena, ili niweze kuwahudumia nje ya YouTube channel. Lakini tunapokuwa YouTube channel hapo, wewe ni kuweka tu bando na kusikiliza video yako mwanzo mwisho, ili upate elimu bora, uweze kumudu kutunza vifaranga vyako. Na wakati mwingine unaweza ukanipigia, una shida ya haraka, ukanipigia usinipate, au simu ikaita, lakini mimi siko simu ilipo. Utasema sasa Madam Rose hatusikilizi Madam. Hapana, sitembei na simu kila wakati, ninakuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Kwa hiyo mimi nakushauri tu kwa mapenzi kabisa, tena mapenzi ya Mungu, naomba usikilize video hiyo mwanzo mwisho, ili upate elimu kamili iweze kukusaidia. Usihangaike hata nisipokuwepo, usihangaike kabisa hata nisipokuwepo, hata usiponipata hewani, wala usihangaike, ujue kwamba majibu yako yote yapo kwenye hizo video. Wewe soma title, changamoto yako, angalia title za video hizo, utakutana kuna changamoto yako na utakutana na majibu yako. Kwa hiyo usihangaike sana na simu, usihangaike sana na simu. Kuku ameharisha, Madam Rose, kuku wangu anaharisha, nifanye nini? Mimi sio daktari. Mimi sio daktari jamani. Kila siku nasema mimi sio daktari. Mimi mwenyewe nahangaika na changamoto za magonjwa. Isipokuwa kaufahamu tu kidogo. Ukiona kuku wako ana shida, ana changamoto, nenda duka la madawa ya mifugo, watakusaidia. Mimi siwezi kukusaidia kwa sababu sioni hata hicho kinyesi kina rangi gani, uharisho wake ni wa aina gani, mzito au mwepesi. Kuna vitu vingi vya kuangalia kwenye kinyesi cha kuku kama ana changamoto ya maradhi. Kwa hiyo wewe kwa kunipigia tu nianze kukwambia hapo fanya hivi, nitakuwa nakudanganya. Na after all mimi sio daktari, nitakuwa nakudanganya. Na mimi chaneli yangu ni ya ukweli na uwazi, sio ya kudanganya watu.
Sitaki kutafuta umaarufu kwa kuwadanganya watu alafu baadaye mpate madhara. Hapana. Nakushauri tu, ukiona changamoto unaona inakusumbua na inakukatisha tamaa, nenda kwa daktari au nenda duka la madawa, eleza changamoto yako, atakusaidia. Unapiga picha kuku wako huyo au kinyesi chake, unaenda nacho dukani, alafu watakusaidia. Madam Rose sio daktari, hawezi kukusaidia kwa hilo. Ila atakushauri pale anapoona yeye amepitia changamoto fulani na amekabiliana nayo vipi akafanikiwa. Lakini sio kwamba najua magonjwa yote, hapana. Hapana. Kikubwa wewe zingatia usafi, chakula, vyombo vya maji, vyombo vya chakula, mahali wanapokaa kuku wako ili kuepuka maradhi. Usikubali vifaranga wako vikae kwenye maeneo machafu kama haya kwangu hapa. Unaona hapa kwangu? Mimi leo itakuwa nitoa haya magazeti. Lakini nimeshindwa kutokana tu na mambo, pia sijisikii vizuri kiafya, kwa hiyo nimeshindwa. Lakini kesho asubuhi tu tutatoa haya magazeti na tutawaachia mpunga. Maana saizi nyayo zao zimeshakomaa. Tutawaachia mpunga. Keji imekuwa chafu sana mpaka na wao wenyewe wamechafuka. Kwa hiyo kesho asubuhi tutafanyia usafi. Jitahidi tu kuwa msafi, vifaranga vyako vitaenda vizuri. Wapatie chakula safi, salama, chakula bora. Vifaranga vyako vitaenda vizuri, hakuna kukata tamaa. Ukiona kuna shida nenda kwenye duka la dawa au mwite daktari nyumbani, kwa sababu wakati mwingine banda lako linaweza ikawa lina shida ndio linasababisha matatizo kwa kuku wako. Mwite daktari aje asurvey kwako ili aone visababishi vingine vinavyoweza kusababisha changamoto kama hizo katika banda lako. Mimi nawapenda sana, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Sikiliza video mwanzo mwisho ili upate majibu yako. Sikiliza video mwanzo mwisho ili upate majibu yako. Tunaendelea huku kwetu kuna unyevunyevu wa mvua mvua, ndio maana unaona bado tunawawekea nini? Tunawawekea moto. Kuna mvua mvua hata sio wenyewe, yani hali haiko vizuri sana. Ndio maana tunaendelea kuwawekea moto. Nilisema kuwawekea moto au joto kunategemea na hali ya hewa ya mahali mlipo. Wewe ndio utajua kwamba hali iko vizuri. Ukiona wewe baridi basi ujue vifaranga ni zaidi. Ukiona tu wewe kuna baridi kwako unasikia baridi, ujue vifaranga wako ni zaidi. Lazima uwawekee mazingira ya joto. Kwa hiyo kama hivi unavyoona tunaendelea kuweka moto ili kwamba wawe vizuri. Poleni sana kwa changamoto, lakini ndio kawaida. Kwenye changamoto ndio kwenye mafanikio. Usikate tamaa kwa sababu ya changamoto. Kwenye changamoto ndio kwenye mafanikio. Nataka nikwambie, utakabiliana nazo sasa, lakini safari ijayo wewe utakuwa mwenyeji, utakuwa umeshazoea, utakuwa na taaluma fulani. Kwa hiyo changamoto ndio kufanikiwa. Usiogope changamoto. Don't run for what? Tunahitaji sio? Don't run for challenges. Kabiliana nazo. Yaani kabiliana nazo kabisa, ukabiliana nazo safari nyingine utakuwa bora zaidi. Ya, mkumbuke tu mimi sio daktari, mimi pia ni mfugaji tu kama wewe. Ni katika kuchangamka changamka tu na kukabiliana na hizi changamoto ndo nahangaika mara huku mara huku mara huku. Lakini usipate shida sana ukanitafuta mimi kwa pressure ukijua kwamba nina majibu yote. Hapana. Mimi sio daktari. Mimi ni mfugaji tu. Uzoefu zaidi ndo nautumia hapa, uzoefu ndo nautumia zaidi. Kwa hiyo na wewe jitahidi. Jitahidi kuwa makini na kazi yako. Gladi njoo. Gladi. Kuja kuja kuja. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mjitahidi hivyo. Wewe huo moto huo wewe. Wewe. Njoo na spedi. Kamoto kamedondoka chini hapo, anakaangalia kekundu anataka kukadonoa. Hebu kimbia. Wewe wewe. Wewe huu moto. Unajua kuku akishaona rangi nyekundu anajua ni rafiki yake. Ni chakula au maji au chochote kile kina chakula kula. Kwa hiyo hapo anataka kufuata huu moto ili wadonoe. Huu ni moto, wataungua. Na akidonoa tu hapo utasikia kilio chake. Kwa hiyo tunataka tuutoe. Hapa. Unaona eh? Nilikuwa nageuza hiki kipisi cha mkaa hiki. Naona wenzangu wameamua kukimbilia faster. Haya, sasa ni shwari kabisa.
Naona wanakuwa wanachangamka sana sasa hivi. Siutie hapa. Siutie hapa juu tu ya nani ya hiki kigae. Peleka spedi kule kule. Ila sasa utakapoiweka pale hakikisha unaweka mahali ambapo sio karibu na moto, isiwe na moto baadaye tukashindwa kuitumia. Tutakuja kuweka bonge jingine ile kwa ajili ya usiku wa kulala. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Wameanza kuota mbawa wa jamaa, si mnawaona? Unaona hizo nyeupe nyeupe hizo ni mbawa. Ijumaa tutawapa chanjo ya kwanza ya Newcastle. Ya Ijumaa tutawapa chanjo ya kwanza ya Newcastle. Mungu akipenda kesho tunaweza tukaanza kufyeka mpunga. Mpunga wetu jamani, kesho Mungu akipenda tunaweza tukaanza kufyeka. Kwa hiyo wewe Kadala Team, andamana nasi twende shamba tukavune mpunga, tule wali mpya. Sawa jameni? Nimepigiwa simu kutoka Dodoma, wananiambia niwatafutie mashamba ya mpunga. Jamani, utoke Dodoma uje ulime huko, utaweza wewe kusimamia? Ni mbali. Lakini karibu, mashamba yako mengi tu, watu wanakodisha mashamba mengi tu. Ni wewe tu spidi yako. Karibuni sana, tunawapenda sana. Ciao.